Girl. Police officers from a nearby post intervened just in time, rescuing the suspect from an angry mob that attempted to attack him. Reports indicate that this is not the first time the suspect has been linked to similar offenses. Residents say previous allegations from other victims went unaddressed, raising concern over the recurring nature of these incidents.
Kwanza mimi ningekwanza nitaka nisi wazazi wale ambao kwamba wanajua saa hii shule imefungwa, watoto wote wako wapi? Wako nyumbani. Kila mtu wakati wowote awe na mtoto wake karibu kwanza. Alafu mambo na defilement Mororo imezidi, utungaji wa mimba mapema imezidi. Alikuja hapa juzi juzi akadefile tena, baadaye akatoroka akajificha mitini na akarudi tena. Saa hii ni mara yake ya tatu kufanya defilement. Mimi ile kitu ningeomba tafadhali, wale watu ambao kwamba wanapeleka MK kotini wahakikishe haki ya huyu mtoto imepatikana.
Kwa hivyo naomba serikali, huyu jamaa akienda mahakamani, haki ya mtoto ipatikane, na sisi kama raia na wakaaji wa Mororo, nafikiri mnajua vizuri mtoto hana kabila, hana deni, hana kwao. So ningeomba community ya Mororo tufuate hii haki ya mtoto hakikishe imepatikana.
Kitendo hichi ambayo imetendeka kupitia masuala ya serikali na dini yote hairuhusu mtu huyu anafanya kitendo kama hii tena, serikali tunaomba achukue hatua ipasavyo. Imetuuma sana.
Kenya has joined the rest of the world in marking Diabetes